Course mchezo ulikuwa mzuri zaidi kwa upande wa Simba kwa sababu Simba ameweza kuondoka na magoli matatu, pointi tatu, lakini ameweza kudominate mchezo kwa asilimia kubwa sana. Mchezo ulikuwa umedominatiwa na Simba na Simba waliweza kufanya chochote ambacho wamejisikia kufanya ndani ya huu mchezo. Kwa hiyo automatically mchezo ulikuwa mzuri zaidi kwa Simba kuliko kwa Coastal Union. Na labda niwaambie kitu kimoja, huu mchezo watu wasichukulie poa. Umeelewa? Kwa sababu Simba Sports Club wameshinda mabao 3-0. Hakuna timu yoyote ambayo imemfunga Coastal Union msimu huu mabao 3-0. Simba ndio inakuwa timu pekee. Lakini jambo la pili, timu pekee ambayo imemfunga au imefanikiwa kupata mabao matatu dhidi ya Coastal Union ni Fountain Gate, ambayo haikupata tu mabao matatu hivi hivi, waliweza pia kuconcede mabao mawili ambayo ni kama consolation kwa upande wa Coastal Union. Kwa hiyo tafsiri ya haraka haraka ni kwamba mpaka sasa tunakuja kwenye huu mchezo, Simba ndio timu ambayo imemfunga Coastal Union mabao mengi zaidi. Kwa hiyo hiyo jambo la kwanza watu wabidi waelewe. Hiyo tunabidi tuwape Simba Sports Club heshima ambao wanastahili kumfunga Coastal Union mabao 3-0 kwa sababu ndio ushindi mkubwa zaidi au kipigo kikubwa zaidi kwa upande wa Coastal Union. Lakini kwa upande wa Simba ndo ushindi mkubwa msimu huu kwa Coastal Union kwa sababu hawakuweza kuconcede mabao 3-0. Umeelewa? Lakini performance ya mchezaji mmoja mmoja. Unajua kulikuwa kuna maneno kuhusiana na kiwango cha Steven Desse Mukwala ambaye leo ameweza kufunga hat-trick, si ndio? Of course watu ni kama watasema huyu jamaa amebahatisha, ni kwa sababu pia hawajamfuatilia, lakini kwa mimi ambaye namfahamu vizuri huyu jamaa amewahi kufunga magoli 4, umeelewa? Mabao 4 kitaalamu yanaitwa classic haul, ambaye aliwahi kuyafunga Novemba 23 ya mwaka 2021 dhidi ya Tooro United, ambapo timu yake iliweza kuondoka na ushindi wa mabao 6-1. Jamaa aliweza kufunga mabao 4 peke yake ndani ya huo mchezo. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kama leo angeweza kufunga mabao 4, kama asingekuwa amefanywa substitution na kocha Fadlu, pengine angeweza kulevel hii record ambayo amewahi kuiweka akiwa nchini Uganda katika kikosi cha URA. Mimi napenda sana watu wao wanapata vitu vizito kama hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana tafsiri ya haraka haraka huyu jamaa habahatishi. Huwa ni mchezaji ambaye anafanya vitu vikubwa pindi ambapo anaaminiwa. Na haya mabao 4 labda niwape history kidogo. Huyu jamaa wakati yupo Vipers, kipindi anasajiliwa na kocha Miguel da Costa akitokea Edgar Yof, aliweza kuaminiwa sana, lakini baadaye baada ya Miguel da Costa kutimuliwa na nafasi yake kuchukuliwa na Edward Golola, aliweza kumpeleka kwa mkopo katika kikosi cha Maroon na kumaliza ile karia yake katika kikosi cha Vipers. Na huyu jamaa alikuja ku take revenge alivyokuwa katika URL, ndo alipokuja kufanya kumfunga huyu kocha Edward Golola ambaye ndo alimtimua katika kikosi cha Vipers mabao 4 kwa 0 na mechi ikaisha mabao 6. Kwa hiyo ni kama ame take revenge. Kwa hiyo huyu jamaa ni mchezaji ambaye anajua na historically anaonekana ni mchezaji mzuri kuliko Dube. Si umeelewa? Historically anaonekana mchezaji mzuri kuliko Dube. Nilitegemea utaniuliza kwa nini, lakini
Kwa sababu unaendelea, basi tunaweza tukaendelea hivyo.
Yeah, of course ni mchezaji ambaye anaonekana mzuri kuliko Dube kwa sababu kwenye record huyu jamaa ameshawahi kuwa top scorer wa ligi kuu nchini Uganda msimu wa 2019-20. Sio tu top scorer, alifunga mabao 13 basically nyuma ya Yunus Sentamu ambaye alifunga mabao 10, of course mabao 12. Yunus Sentamu alifunga mabao 12 pamoja na Ben Hussein ambaye naye alifunga mabao 12. Yeye akawa top scorer wa kwanza kutoka katika timu ambayo ilishuka daraja. Si unanielewa? Kwenye historia ya ligi kuu nchini Uganda haijawahi kutokea mchezaji anakuwa top scorer katika timu ambayo imeshuka daraja. Hilo watu wabidi waelewe. Steven Mukwala anakuwa mchezaji wa kwanza. Lakini kama haitoshi, alikuwa mchezaji pekee kuingia kwenye kikosi bora cha msimu kutoka katika timu iliyoshuka daraja. Tafsiri ya haraka haraka ni kwamba huyu jamaa anafunga magoli hata kwenye mazingira magumu. Timu yake ilikuwa dhaifu bin hali, lakini aliweza kufunga mabao 13. Na katika historia yake huyu jamaa hajawahi kufunga magoli chini ya 10. Si unanielewa? Kwa sababu baada hapo alivyoenda URL misimu yake miwili, msimu wa kwanza alifunga mabao 14. Of course alikuwa ni mshindi namba 3 kwenye mbio za ufungaji bora nyuma ya Yunus Sentamu pamoja na Eric Kenzo Kambale ambaye alikuwa anacheza Express United. Lakini msimu unaofuatia aliweza kufunga mabao 15, manake msimu wa 2021-22 nyuma ya Cesar Lobi Manzoki ambaye alikuwa na msimu mzuri zaidi akifunga mabao 17. Yeye huyu Steven Desse Mukwala akifunga mabao 15, mabao ambayo Prince Dube hajawahi kufikisha kwenye kari yake ya soka. Sasa kwa nini nisiseme kwamba huyu Steven kwa msimu of course ndani ya ligi hajawahi kufunga, lakini ameenda kucheza nje ya taifa lake kwa mara ya kwanza, si unanielewa, msimu wa 2022-23, si unanielewa, akafanikiwa kufunga mabao 25 na asisti 7 ndani ya misimu miwili.
Weka kwa msimu hapo, weka kwa msimu.
Ligi ambayo wachezaji wa Uganda wachezi sana. Nafikiri labda niwakumbushe, alikuwa ni mchezaji wa tatu kutoka ligi kuu nchini Uganda, lakini mwenye uraia wa Uganda kucheza katika ligi kuu nchini Ghana baada ya Joseph Ochaya pamoja na George Eba. Si unanielewa? Kwa hiyo ina maana katika tafsiri ya haraka haraka, ligi kuu nchini Ghana kulikuwa hamna wachezaji wengi wa Uganda wanaoenda kucheza pale, lakini huyu mwamba alienda pale na kuonyesha balaa. Na msimu wa nyuma kabla ya kuja Simba katika kikosi cha Asante Kotoko alifunga mabao 14, of course mabao kadhaa nyuma ya kiungo wa Berekum Chelsea Stephen Amankon ambaye alifunga mabao 18. Ina maana wamepishana mabao 10 na mabao 4 tu, na ndio anakuwa striker alofunga mabao mengi zaidi, kwa sababu Steven Amankon hakuwa striker, alikuwa kiungo mshambuliaji kutoka Berekum Chelsea. Kwa hiyo huyu jamaa anatakiwa apewe heshima ambayo mimi sijasikia watu wengi wakimzungumza. Sasa kwa sababu walikuwa wanamponda kipindi ambacho haperform, sasa hivi nategemea kuona wanampa maua yake, na hakuna kitu kizuri kama wachezaji wanaperform vizuri, especially katika mchezo wa nyuma kabla ya dabi. Hiyo ni kitu cha kunote, si unanielewa? Ni mchezaji ambaye ameshafikisha mabao 8 na anawahemea wale ambao wako kwenye nafasi za juu, kwa sababu bado mabao mawili anawahemea. Unaelewa maana kuwahemea? Kwa sababu amecheza dakika 752. Dakika 752 katika michezo 20 ambayo ameingia ndani ya uwanja, tafsiri yake ana wastani wa kucheza kama dakika 37 kwa mchezo. Prince Dube amekuwa akipata nafasi zaidi na muda zaidi wa kucheza. Amecheza dakika 1344 na amefanikiwa kufunga mabao 10 na assist 7. Very good. Lakini umecheza karibu dakika mara mbili zaidi ya mpinzani wako ambaye ndo huyu Steven Desse Mukwala. Kwa tafsiri ya haraka haraka, Steven Desse Mukwala angekuwa anapata nafasi nzuri ya kucheza, si unanielewa? Basi ingeweza kumfanya yeye kuwa mchezaji ambaye amefunga mabao mengi so far kwenye ligi kwa mahesabu ya kikalkuleta, kwa sababu ndo mchezaji aliyofunga mabao 8 akiwa na wastani mdogo zaidi wa kucheza, wastani wa dakika 37. Huyu anatakiwa apewe recognition ambayo inastahili, si unanielewa? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema kabisa huyu Steven Mukwala ana indicators zote za kuwa mchezaji mkubwa kuliko Prince Dube ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Yes, Heavyweight, tuzungumzie kidogo Leonel Ateba na Desse Mukwala. Mukwala amekuwa striker wa namna gani? Leo amepata nafasi tatu, ametumia zote. Siku za nyuma hapa kidogo kumekuwa na maneno yakizungumzwa kuhusiana na Leonel Ateba kwamba kiwango kimeshuka. Labda ni kipi hasa ambacho amekuwa nacho Mukwala kinachomtofautisha yeye na Leonel Ateba Mbida?
Unajua mimi kwa nilivyomwangalia huyu Leonel Ateba, lazima nikiri style yake ya uchezaji toka akiwa katika kikosi cha USM Alger, si unanielewa? Huyu nilikuwa namuona zaidi anacheza na double strikers, si unanielewa? Alikuwa anacheza na Ismail Belkhasemi katika baadhi ya mechi, lakini kulikuwa kuna Abdullahi Kon pia ambaye alikuwa mfungaji bora wa Coupe du Algeria mabao 5. Ndio mara nyingi nilikuwa nikiona katika hawa wawili kuna mmoja atacheza, alafu mara nyingi Leonel Ateba anaweza akawa anacheza labda maeneo ya pembeni, ambapo muda mwingine anakuwa invert, anaingia eneo la katikati kuform wale double strikers. Namuona zaidi akicheza hivyo. Sasa kwa sababu Steven Desse Mukwala anaonyesha ana uwezo mzuri wa kucheza ndani ya penalty box na kutap in mipira, inaonekana ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kunyapia wapi kuna space na kuweza kudumbukiza mipira kirahisi. Kwa upande wangu ningeweza kuona kwamba kama ingetokea kocha Fadlu akanotice kwamba Leonel Ateba ni mzuri, akahold defenders, ana uwezo kwenye 1v1, ana uwezo wa kucreate, kwa sababu wakati anatengeneza assist 8 ndani ya ligi ya nchini Algeria akiwa na kikosi cha USM Alger na kuwa mchezaji ambaye amecreate nafasi nyingi zaidi na assist nyingi zaidi. Tafsiri ya haraka haraka, huyo mchezaji ana indicator ya kuwa mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ina maana kwa nini asingekuwa anatumika kama mchezaji anayemconnectia huyu Steven Desse Mukwala, alafu Desse Mukwala akawa ndo pocha au mmaliziaji? Kwa sababu ukijumlisha kila mmoja ana weakness zake na strengths zake. Kitu ambacho Steven Mukwala hana ambacho Ateba anakiofa ni hold up play. Ana influence ile attacking play ya upande wa Simba. Umeelewa kwamba ukifika mpira kwa Ateba kuna guarantee kwamba utakuwepo, ataweza kupunguza walinzi, ataweza kucheza kwenye pressure, kitu ambacho huyu Steven Mukwala hana. Lakini kwa mfano hichi kitu kikawepo kwenye timu kwamba kuna striker ambaye ndo anafanya haya majukumu, alafu huyu Mukwala yeye kazi yake kutupia ndani ya nyavu, pengine Simba ingetengeneza partnership nzuri zaidi ya ushambuliaji kwenye ligi kuliko timu yoyote. Kwa upande wangu na tafsiri hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri ni muda sasa wa Fadlu kuangalia namna gani anaweza akawa introduce hawa ma strikers wawili wakacheza kwa pamoja ndani ya michezo iliyosalia, tuone wanaweza waka impact vipi game kwa upande wa Simba, kwa sababu tayari Ateba ameshaonekana kucheza Kumudu kucheza ndani ya formation ya kutumia ma strikers wawili. Sina nielewa? Ya, amekuwa akimudu kucheza hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri kama atatumika hapo basi kuna possibility kubwa akaweza kuperform.
Alama 58 kwa 54, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Tunaelekea kwenye dabi. Bado leo wameonekana kuwapumzisha baadhi ya wachezaji muhimu, lakini waliopangwa wameweza kuonyesha kile ambacho mwalimu anahitaji kutoka kwao. Labda ushindi huu unatoa taswira gani kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mechi na mtani?
Of course ushindi huu unajaribu kuweka pressure zaidi kwenye mchezo, kwa sababu unajua katika misimu mingi ambayo Simba na Yanga zinakutana mara nyingi kuna mmoja ana advantage, lakini msimu huu wote tupo sawa, Simba na Yanga zote ziko sawa. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba atakaye win mchezo wake wa tarehe 8 automatically anakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kutoa taji, kwa sababu atakuwa anabakiwa na michezo ambayo anaweza kuimudu na akapata alama katika michezo iliyosalia. Kwa hiyo kwa sababu Simba wameshinda mchezo dhidi ya Coastal Union, tafsiri yake inaenda kunogesha dabi zaidi, tofauti na kama angepoteza. Kwa hiyo pressure ya dabi inakuwa kubwa zaidi msimu huu kwa sababu ya muda ambao timu zote mbili hazihitaji kuangusha alama. Umeelewa? Timu zote mbili hazihitaji kuangusha alama, hakuna comfortability yoyote wa kuangusha alama, na naona kabisa upinzani utakuwa unaongezeka zaidi kwenye dabi, na itaongeza pia morali kwamba hii timu inaweza kushindana katika highest level na inaweza ikapata matokeo. Kwa hiyo kwa upande wangu nimefurahi kuona Simba wameweza kushinda mchezo na kujitengenezea mazingira mazuri ya kuingia na alama ambazo zinaweza zikaibeba dabi pindi ambapo wanaweza wakavuna alama dhidi ya Yanga. Si unanielewa? Hichi ni kitu ambacho ni muhimu zaidi kwenye league, na nafikiri hii inaweza ikaleta mvuto wa kuenda sasa kwa sababu sasa hivi huwezi ukapitwa na mechi yoyote kwa sababu ya huu upishano mdogo wa alama, kama tu La Liga kule jinsi ambavyo wamepishana alama ndogo ndogo. Kwa hiyo inafanya wewe uzidi kufuatilia sasa, na ndio ukubwa wa mechi unakuja hapo kwamba hii mechi yoyote atakayepoteza anakuwa na asilimia kubwa sana kwenda kupoteza ubingwa. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwanaume kweli, kupoteza ubingwa sio jambo zuri. Umeelewa? Yaani ukiwa mwanaume kweli kupoteza ubingwa sio jambo zuri. Kwa hiyo sitegemei kuona timu inapoteza ubingwa kwenye nyakati kama hizi, especially kama ukiwa na nafasi ya kuutetea ubingwa. Kwa hiyo mechi ugumu wake ndo unakuja hapo, na baada ya Simba kushinda ndo inakuwa ugumu zaidi.
Shukrani sana Heavyweight.
Asante.